Subiri. Mwalimu Kashasha, Yanga walikuwa wamepata matokeo karibia mechi tatu mfululizo wanapata matokeo chanya, namaanisha matokeo ya ushindi. Lakini leo ni kama wamekuwa kisiki, wamevuna pointi moja mbele ya KMC, timu ambayo inatoka jijini Dar es Salaam. Kujuana wachezaji wanakaa jiji moja, huenda ikawa imechangia matokeo ya leo.
Sio swala la kufahamiana, ni kwamba KMC hawana hali nzuri. Kumbuka KMC ni miongoni mwa timu nne zilizowakilisha nchi kwenye mashindano makubwa ya kimataifa mwaka jana. Sasa pale walipo ni anguko, ni kufeli. Sasa katika hali ya kawaida lazima management ya KMC wanajiuliza kimetokea kitu gani? Timu ilikuwa imeperform mwaka jana, imecheza kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii mpaka dakika hii wanacheza mechi ya 13, wako kwenye nafasi ya 10 na kitu. Kwa hiyo lazima wao wanajiuliza muda wote. Lakini pia inafikia mahali fulani wachezaji kama wachezaji wanajaribu kuangalia thamani yao kwenye klabu yao ya KMC ni nini. Na ukizingatia kuna wachezaji ambao walikuwepo toka msimu wa mwaka jana na bado wapo, lakini bado KMC ilionekana kama imefanya usajili fulani nzuri wa kuifanya maintain ile timu, lakini bado timu inaonekana kutokuwa nzuri. Lakini wakiwa wanacheza unaona kabisa ni wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye uwezo binafsi, mchezaji mmoja mmoja. Lakini nataka kuhisi kwamba huenda hiki kinacholikuta soka la Tanzania kwa sasa la benchi au mabenchi ya ufundi inaweza kuwa ndio sababu ya msingi sana kufanya hizi timu zikose muonekano wa culture fulani, muonekano wa philosophy fulani ya kucheza. Sababu kubadilisha mabenchi ya ufundi maana yake unabadilisha coaching style. Kubadilisha coaching style maana yake unabadilisha mentality ya wachezaji. Kubadilisha mentality ya wachezaji maana yake unabadilisha playing style za wachezaji. Sasa hiyo yote inaathiri performance. Kwa hiyo hakuna stability, hakuna steady performance kwenye timu zao au timu zetu nyingi ambazo zinabadilisha mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo nafikiri KMC wako kwenye kustruggle. Ni kipindi cha mpito, wanajaribu kuona kama kabla ya kufika kwenye nusu ya msimu walao, unaposema nusu ya msimu maana yake ni kwamba walau idadi ya nusu zinazotengeneza nusu ya msimu mzima, kwa maana mechi 38 na nusu yake nafikiri mechi 17 kama sikosei. Sasa katika mazingira ya kawaida 19, katika mazingira ya kawaida kama uko mechi 13 na bado unacheza kule na bado ukiwa na magoli mengi ya kufungwa na wewe umefungwa magoli 12 umefunga 6, maana yake ni kwamba timu ina perform vibaya, haina forward line. Kwa hiyo katika hali ya leo wamecheza na Yanga, timu ambayo na yenyewe bado ina struggle, haijakaa vizuri licha ya kushinda mfululizo wa mechi tatu, na leo walikuwa wanajaribu kushinda mechi ya 4, lakini kwa bahati mbaya KMC second half unaweza kuona walipocheza. First half ni kama walicheza more defensively, walikuwa wanapiga long balls kwenda mbele kushambulia, ni kama walikuja na system ya counter play au kushambulia kwa kusikiliza, lakini second half wakaweza kujaribu kumiliki mpira, wanacheza karibu karibu, wanacheza pamoja, wanapanda idara zote tatu, ulinzi, katikati na ushambuliaji, ukaona pressure ikawa kubwa, na walipoanza tu wakawa wamepata kona za haraka mbili, lakini kwenye first half yote hakupata kona hata moja. Hiyo ni indicator kitaalamu kwamba hapakuwa na mashambulizi yenye malengo ya aina yoyote. Kwa nafikiri kwenye nguo za nani, vyombo vya kubadilishia nguo, mwalimu ameliona hilo na kuifanya timu icheze kwa mtindo mwingine tofauti. At least wamejiamini, wakaona tunaweza kucheza na Yanga, ambao Yanga walikuwa na disadvantage, wametoka Mwanza juzi, kwa hiyo walikuwa na body fatigue, walikuwa na uchovu wa namna fulani, mental fatigue, body fatigue, na unaweza ukaona wamecheza kidogo, kasi haikuwa ya kutosha sana.
Na upande wa Yanga performance ingawa umegusia, tangu mwalimu amechukua mzawa Boniface Mkwasa amechukua timu, kuna mabadiliko yote unaiona tofauti na ile Yanga ya Zahera?
Ya obvious moja ni kwamba Yanga anaweza kafunga goli zaidi ya moja, kitu ambacho hatukuzoea huko nyuma wakati wa Zahera. Zahera alikuwa na coaching style ya kwake, aliamini zaidi kwenye kulinda. Kwa hiyo alikuwa akifunga goli moja timu inarudi nyuma kulinda, na mwisho wa siku unakuta either linarudi ama wanaishia goli hilo moja. Lakini sasa hivi Yanga unaweza kuona inapata mabao matatu, mabao mawili. Leo of course wamerudi kwenye utamaduni wamepata bao moja, na kwa sababu alikuwa anacheza kidogo slow, na hii imesababishwa na midfield ya Yanga kumcheza Sonso kucheza back six sio mbaya, japo ni mlinzi, lakini hana ubunifu wa kutosha kucheza eneo lile, kiasi kwamba timu ilikuwa inaonekana kuwa na muunganiko na inakwenda haraka haraka kutumia advantage ya nafasi walikuwa wanatengeneza mbele ya goli la KMC.
Partnership na ya Papy Kabamba Tshishimbi na Ali Mtoni Sonso. Unamuona Sonso alikuwa amesogezwa mbele kama holding midfield, lakini juu yake alikuwepo Papy Kabamba Tshishimbi akicheza kama playmaker, wakati mwingine kutengeneza mashambulizi. Mechi ya pili sasa muunganiko wao umeuonaje?
Bado haujawa mzuri kwa asili. Unajua kwenye football kuna natural position, yani kila mchezaji kuna mahali ambapo ameumbwa kucheza, lakini pia hilo tu linamfanya mchezaji awe comfortable kwenye kucheza nafasi ile, lakini na kipaji chake unaweza kukiona zaidi kwenye nafasi ambayo kwa asili ndio position yake. It's just like goalkeeper ni mchezaji, lakini ukimtoa goalkeeper ukampeleka akacheza mbele ni very rare kuperform vizuri. Ama striker nambari moja au striker kwa ujumla wake, ukimtoa kule mbele ukamrudisha nyuma atacheza kwa sababu imebidi, hata kama akiwa trained, lakini hawezi kuwa very perfect. Kwa hiyo nafikiri combination ya Papa Kabamba Tshishimbi pamoja na Mtoni haikuwa nzuri na haijaweza kuwa nzuri unless kama ataendelea kucheza. Lakini nafikiri imefanyika vile kama emergency kutokana na kutokuwepo kwa viungo wa asili kwenye timu ya Yanga.
Makame Abdulaziz, Faisal Toto, Mo Banka na nani mwingine sijui. Kwa hiyo wale by nature ndio midfielders. Kwa hiyo Soso amekwenda pale sana sana kwa anasaidia ulinzi kwa sababu by nature ni mlinzi. Kwa hiyo akicheza holding midfield anakuwa pandi sana, na ndio maana kukuwa na gap kati yake Kabamba yeye na Papi. Papi alikuwa anacheza eneo kubwa sana. Mtoni alikuwa anacheza eneo dogo kwa sababu by nature yeye anapenda kusiki na kucheza mipira ambayo inakuwa ni one against one, lakini kuondoka kama midfield mkabaji, maana lazima uingie katikati ya kiwanja na unalazimika kukumbana na wachezaji zaidi ya watatu ama wanne. Sasa pale either una drive ama unapunguza. Sasa Mtoni hana uwezo ule, ukiangalia mipira yake mingi apate mtu afungue apige waondoke, lakini hawezi kupunguza watu zaidi ya wawili.
Dirisha dogo la usajili inaelekea kufunguliwa Disemba 16 mpaka Januari 15 mwakani. Labda kwenye weakness za Yanga, maeneo ambayo yana weakness kwa kuweka mwalimu, neno gani ambayo inahitajika kufanyiwa usajili?
Nisingependa sana kuingia deep kwenye masuala mazima ya usajili wa hivi vilabu kwa sababu mimi na mtazamo wangu na wao na mtazamo wao, na mtazamo wa wale wenye Yanga unaendana na aina ya mpira ambao unataka waucheze. Kwa hiyo aina ya mpira ambao unataka timu icheze ndio inayoamua aina ya wachezaji ambao unahitaji kuwasajili. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema Yanga inaweza ikawa imekamilika, lakini huenda wanahitaji kufanya marekebisho ya hapa na pale ili kuifanya timu at least iwe na movement.